Ihefu dhidi ya Yanga. Hatimaye Ihefu ameweza kupata pointi 3. Kwanza shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba ama Simba Sports Club?
Simba Sports Club.
Matokeo ya leo Yanga amepoteza pointi 3. Kwako unaichukuliaje?
Mimi nimeshukuru sana katika kupoteza yeye. Katika kupoteza yeye mimi nimeshukuru sana, nimefurahi sana katika kupoteza yeye. Kwa sababu na mimi kidogo nitakuwa nafuu kidogo. Kwa sababu wao walikuwa wanasema wao wafungwi, hakuna timu ya kuwasimamisha, lakini leo watoto wa mkiwalo kwa mkiana, watoto wadogo wamewasimamisha. Sasa mimi kidogo kileo nilipata kidogo faraja kabisa. Hata leo pale nimekunywa chai na samaki. Nimenunua chai pale, nimenunua samaki, nimenunua mkate kwa furaha ya leo. Katika wiki yote sija kunywa chai na samaki, na kunywa chai tu na muogo. Lakini kwa leo furaha ya leo niko vizuri kabisa. Katika kusimamisha kwa leo mimi niko burudani.
Leo nakula chai na samaki
Nimekula chai na samaki mimi.
kwa kufungwa kwa Yanga.
Kufungwa kwa Yanga leo. Nimekula chai na samaki, nimefurahi vizuri kabisa. Hapa nilipo roho yangu leo, sijui nifanyeje.
Leo kwatu.
Kama ningekuwa na kuku nyumbani na kuku, leo ningechinja kuku na ningetafuna kuku mbichi bila kupika, ningetafuna mbichi kabisa bila kupika. Vile vile damu yake ningetafuna mbichi, lakini sasa kuku sina. Kwa hiyo leo nimefurahi sana katika kufungwa jamaa zetu, na si leo kidogo nafuu. Walisema hakuna simu ya kusimamisha sisi, hakuna simu ya kusimamisha sisi, hakuna timu ya kusimamisha nini. Lakini leo wamemanuliwa na watoto wadogo sana wako mkiani. Kwa hiyo mimi nina furaha na burudani kabisa hapa nilipo. Kwa hiyo niko burudani kabisa na sina zaidi ya kuongea zaidi ya haya.
Yanga amefungwa kwamba wewe unafurahi, lakini bado Yanga kwako ni bingwa, Yanga ipo juu. Kipi ambacho kinakufanya una furaha?
Watateremka tu. Watateremka tu. Nataka ndio nawafukuza, watateremka tu wao. Kuna mwaka fulani, kuna mwaka si mwaka juzi, si mwaka jana, wale walikuwa pointi 17 nikazichukua zote kuliko pointi hizi. Leo wana pointi ngapi zilizobaki? Baki bado pointi chache tu. Mimi kesho kutwa nacheza na Coast, nikishinda wao nitawaangalia wao. Nishakijua walikuwa wanafanya nini. Ilikuwa walikuwa mbinu walikuwa na wao, mimi nishaijua. Tata tatu tata ucheze mpira. Nishaijua.
Kwa hiyo Ihefu amewafundisha mbinu ya kuingia Yanga.
Sana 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 kabisa kuingia Yanga, tunajua PF wamekufundisha mbinu kabisa kuingia Yanga. Kwa hiyo leo mimi nina furaha kubwa. Leo nala burudani. Leo kama kulala pengine, leo kama kitandani pengine na wewe nikalala chini. Kwa furaha ya leo. Nikalala.
Unalala chini.
Leo nikalala chini leo.
Unakiacha kitanda.
Kitanda nalala chini.
Yote ni furaha tu kwa sababu Yanga amefungwa.
Yanga kafungwa tu. Alikuwa hajafungwa. Wale, lakini kwa leo nimefurahi. Leo pengine nikalala chini. Kama ungekuwa na kamera kumpinyu kunijua nyumbani kwangu, wewe ningekuwa ungenipiga mimi kabisa, mimi nitalala chini leo. Na kama namba yangu ya simu nikupe baadaye unipigie. Namba yangu ya simu nikupe.
Unakunywa chai na samaki, unalala chini leo.
Nalala chini leo.
Yanga kafungwa.
Yanga kafungwa. Kwa hiyo burudani yangu ndio hiyo.
Wewe mpira umetazama kwamba kitu gani ambacho Yanga amezidiwa na Ihefu mpaka kuweza kukubali kufungwa kule?
Yanga mchezaji Mayele, ukimbana Mayele tu basi nazizikia hakuna timu. Mayele hakuna, sio mchezaji. Yeye mchezaji wa kawaida tu. Lakini kitu alichokifanya Juma Nyoso leo huko nyuma kalifurahisha. Juma Nyoso alikuwa mchezaji wetu. Alikuwa Simba kabisa Juma Nyoso, na akaingia akasema sasa leo nataka niwaoneshe wale kitu gani nataka nikifanye. Na kwetu tumekiona. Kwa hiyo bwana nimefurahi. Kwa hiyo leo mimi nitalala chini.
Kwa hiyo Mayele kiboko yake na Juma Nyoso.
Juma Nyoso kiboko yake, hakuna mwingine tena leo. Kiboko yake Juma Nyoso tu. Na shughuli imefanyika kwetu, tumeiona. Shughuli kabisa tumeiona. Wale mpira wao wale ukimbana Mayele, maana Mayele sio mchezaji, Mayele mviziaji tu. Anavizia tu. Mayele anavizia mpira ukimtupia basi. Lakini sio kutafuta mwenyewe, Mayele hawezi kutafuta mwenyewe mpira, hawezi. Kwa hiyo leo mimi nimefurahi sana ndugu yangu.
Kama ingetokea labda ukagiwa nafasi wape zawadi wachezaji ambao wamewafunga Yanga, ungewapa nini?
Zawadi ya kuwapa, kama ningekuwa na kuku ningewapa, lakini kuku sina. Uwezo wa kununua mbuzi au kunini ng'ombe sina, lakini kama ningekuwa na kuku ningempa Juma Nyoso kuku.
Ungempa Nyoso kwa sababu kabana Mayele.
Kabana Mayele sana.
Kuna mtu anaitwa Never Tigere, ni mtu wa kwanza kushinda bao la
Baya sana kabla kitu alichopiga kile kile cha kuchukulia benki hela.
kila kitu.
Cha kuchukulia benki hela kichwa kile. Kile kichwa kibaya mno. Kile kichwa hafai yule mtu. Tegere hafai. Kile kichwa alichokipiga si nikiona wapi, si nikiona Uingereza mwaka fulani, nikiona Uingereza kichwa kama kile. Alipiga simu mchezaji nimemsahau kidogo. Kichwa kama kile.
Mimi nahisi ningekuwa na mwanangu ningekubali kumuozesha yule.
Na Juma Nyoso ningempa mwanangu nisimpe kwa nini?
Kwa kazi aliyoifanya.
Kazi aliyofanya kuwafunga Yanga leo.
Kwa furaha.
Kwa furaha sana.
Unapiga chai na samaki
Sasa na samaki na leo nalala chini.
na leo unalala chini.
Nalala chini. Huyo bwana ndio habari zake ndio hizo, nimefurahi. Kwa hiyo hapa nilipo nimeona mpaka na chupa maji.
Una maji baridi hapo.
Naona maji baridi na kunywa tu, maji masafi, kunywa samaki bao ugali ndio chai na samaki, naona kunywa maji tu.
Maji masafi.
Fresh.
Sasa bibi atakukubalia kweli leo ulale chini kwa furaha kwa Yanga kufungwa?
Kwa hiyo mimi mwenyewe na yeye sisi na yeye mwenyewe si kwa upande wangu.
Yeye mwenyewe Simba.
Sasa kumbe mwenyewe Simba.
Kwa nini umechagua kuwa mtu wa Simba?
Najua mwenyewe sasa nitakuwaje Sasa mimi mwenyewe ni wa Simba, hapo yawe au Yanga itawezekana?
Muda mwingine kuna furaha kidogo kutaniana.
Haiwezekani. Mimi nataka wewe tu wote tuko pamoja. Tuko pamoja wote.
Na umeshanunua samaki ushampelekea bibi akapike huko.
Nitanunua samaki, begi yangu nao hapa samaki nitanunua, na kwenda samaki na nini na vitu vyote nitanunua leo. Samaki mkate nitanunua na kidogo na sukari nyumbani ipo. Kwa hiyo habari zake ndio hizo. Lakini
Kufungwa Juma Nyoso?
Mtu mbaya. Kanikabia mtu asiowezekana.
Kiboko Mayele.
Kama yeye.
Kwa hiyo pale Simba hakuna mtu kama Juma Nyoso, ndio maana kwamba mara nyingi mkikutana Simba na Yanga huwa mnawashindwa pale. Simba hamna mtu kama Juma Nyoso.
Sisi kwa sasa hivi kwa sisi wa Yanga sasa tufungi. Sio maana tumetoa suluhu siku ile.
Kwa Yanga wafungi?
Tumetoa suluhu. Tulifunga mara moja katika ligi hatujafungwa na Yanga sisi. Katika ligi hatujafungwa na Yanga. Hatujafungwa na Yanga sisi. Katika ligi hatujafungwa, tulifungwa katika fungua nini ligi ndio tulifungwa, lakini katika ligi hatujafungwa na Yanga.
Sawa, lakini Mayele kashawahi kuwafunga.
Agema yeye kashatufunga.
Kwanza leo utawafunga tena?
Hatufungi.
Kwa nini?
Hatufungi. Tunajua mbinu zake.
Ewa, shukrani sana mzee.
Shukrani sana.